Nilipokuwa na ile siku ya wanawake niliwapa mfano mdogo tu. Nikasema kuna mama anapika bagia. Wale waliokaa kule sehemu wanatengeneza kunde kama kwetu, wanajua bagia za kunde akina mama wasio wanasaga kwenye jiwe. Lakini mpaka leo kuna kina mama wanasaga bagia kwenye jiwe kwa sababu wanasema bagia za kwenye jiwe ni tamu kuliko za kusagia kwenye mashine. Wakati wenzetu wametuletea mashine. Kwenye jiwe utaishia kuuza bagia 100. Kwenye mashine utauza bagia 1000 hadi 5000. Sasa utachelewa na utamu wa bagia za kwenye jiwe. Hayo ni matumizi ya teknoloji. Tumia teknolojia ambayo imetengenezwa vizuri. Sisi wala bagia tuongezee tu kapilipili kidogo, tutafurahia utamu, hatutajua ni jiwe au ni mashine. Wanawake oe! Ndugu zangu wanawake, wiki hii tumeongea mengi. Hivi hapa natafuta jambo gani hatujaliongea katika hawa wanawake tulipokutana kote. Lakini kote kikubwa tulichokifanya, tumeendelea kutiana moyo. Kwa leo kuna hatua tumepiga kidogo, lakini bado kuna hatua kubwa tuna uwezo wa kuipiga zaidi ya hii ya leo. Wanawake wa kandarasi Dodoma ni wachache. Nimemwona hapa mmoja, dada yangu mmoja hapo, mdogo wangu mmoja alikuwa anasema ni injinia. Nakupongeza sana. Wanawake wa kandarasi ni wachache, na Dodoma usipofanya ukandarasi utauza viwanja. Usipofanya kuuza viwanja utafanya biashara ya kupika chakula. Ndio biashara maarufu Dodoma, kwa sababu ujenzi ni mkubwa, watu wengi wanajenga. Sasa nafuatilia, niliomba takwimu. Nipeni takwimu za wanawake wa kandarasi, ni chache sana. Na hiyo ndio fursa iko kubwa. Ukifungua tu kampuni tayari una kazi ya ujenzi. Na kufungua kampuni ya ujenzi si lazima uwe injinia jamani. Unaajiri mainjinia wapo huko, wamemaliza vyuo wanatafuta kazi. Kwa hiyo sio ukasema mimi injinia nitaweza wapi na sijasomea. Wako waliosoma injinia, unawaajiri wewe unakuwa msimamizi mzuri. Nimefurahi niliposikia mwenzetu ana kampuni ya viwanja, maana hiyo ndio biashara ya Dodoma. Nafikiri miaka mitatu ijayo vikiisha tutaanza biashara nyingine, maana viwanja huwa haviongezeki, baadaye vitaisha. Lakini biashara inayofanywa na watu wengi, na sasa hivi serikali imeleta fedha na jiji la Dodoma limechaguliwa kutumia fedha hizo kufanya upimaji upya ya maeneo yote ambayo bado hayajapimwa. Sasa yale maeneo yatahitaji kampuni. Nataka kujua kampuni za wanawake zitakuwa ngapi, kwa sababu ni hela nyingi sana inatolewa kwa ajili ya yale makampuni kufanya kazi ya kupima. Hizo ni fursa tulizonazo, zitumieni. Iko fursa. Dodoma kuna wageni wengi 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 sana. Kila siku kuna masemina, kuna mikutano. Na mkutano wa Dodoma sio wana Dodoma tu, ni Tanzania nzima. Utasikia leo wamekuja manesi, leo madaktari, leo maafisa mifugo nchi nzima wako hapa, leo watu wa barabara wako hapa, kwa sababu ya kuwa ni makao makuu. Wanaotumia fursa ya chakula wapo, lakini sijui kama wametosheleza. Maana mimi nikienda huku nakutana na yule yule, nasema mbona wengine hawachangamki wagawane gawane hizi hela? Maana ni hela nyingi sana. Ukipikia watu 500 siku moja umepata shilingi ngapi? Ni hela nyingi. Kwa hiyo ziko fursa nyingi wanawake wenzangu, zimewekwa na serikali, lakini Mheshimiwa Rais bado ameweka fursa ya kufanya kazi na serikali. Hiyo fursa haijatumika vizuri, naisema kila siku mpaka nitakapoona wanawake wanafanya biashara na serikali kwa 10%. Sasa hivi hatujafika hata 10%, na hela ya serikali ni nyingi, lakini hatuitumii. Na wamesema 10% ya manunuzi lazima inunue kwa vitu vya wanawake. Itumieni, ni fedha nyingi, lakini 10% bado ipo. Waambieni wasioijua waje waitumie. Kama wewe umeshakuwa ni mfanyabiashara mkubwa, umepita kwenye 10%, yako mabenki mengi yana mifumo ya mikopo ya wanawake kama package maalum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke mwamba.
Kazi iendelee.
Jamani, hiyo kauli mbiu inasema wazo huru na fursa, imeendana kabisa na kauli mbiu yetu Wazo huru maana yake ni kuongeza ubunifu, kuongeza maarifa, kwa sababu unao uhuru wa kufikiri. Lakini enzi za wanawake kuomba fedha, imepiga magoti, imepitwa na wakati. Enzi za mwanamke kuja ofisini analia machozi, anasema sina hela ya ada na mtoto, imepitwa na hayo yote dawa yake ni wanawake kujituma, kufanya biashara. Ukiwa kazini fanya kazi kuliko wengine, ukiwa fanya biashara fanya bidii, kwa sababu wanawake tuna haraka, tuna haraka ya kuwa wanawake mwamba. Kila mwanamke awe mwamba kwa nafasi yake, na kama tuna haraka, kokote alipo mwanamke aonyeshe tofauti na mwingine.
103.3 CFM Dodoma.